Naitwa Deris. Unafahamu ujinga ndio unaotupelekea kuingia katika zama mbaya juu ya maisha yetu? Ni vijana wenyewe. Hawa ndo wale vijana wanaosema eti wanakwenda na wakati. Angalia vijio wanavyokaa wanaume katika mabishano. Ni Diamond na Zari tu wanamsifu na kumshabikia mtu ambaye anadhalilisha madada zao. Angalia jinsi ambavyo wanawake wanavyoonekana kuwa kituko katika TV. Angalia jinsi maumbile ya wanawake yako wazi wazi, lakini bado mtu anashabikia mtu ambaye yupo kwa ajili ya misingi ya shetani. Huu ni wazi kwamba binadamu tumekosa dira na uweledi wa kufikiri. Vile vichafu ambavyo Mungu na jamii vinakataa, vyenyewe vimekuwa ni bora katika maisha haya. Vile vya kipuuzi leo ndio vimekuwa ni vyenye manufaa juu ya maisha haya. Yale yote ambayo Mungu na jamii vinakataa leo ndio vimekuwa power na ndio vimekuwa vitu bora katika maisha haya. Huoni kama tumepoteza dira na misingi imara ya kibinadamu? Vile vyote ambavyo watu wamevikataa leo ndio vimekuwa vya maana katika jamii hii. Halafu bado mtu unasimama unapoteza muda wako kubishana kwa ajili ya mtu fulani. Angalia wangapi wamepoteza imani zao. Eti huu ni utashi wa kuamini kwamba dunia sasa inabadilika. Mwanaume kusuka, mwanaume kuvaa herini, mwanaume kutoboa masikio, mwanaume kuvaa suruali chini ya kiuno, mwanaume kuvaa suruali iliyombana kama vile bomba lilokosa maji ya Dawasco mwaka mzima. Huu ni wazi kwamba vijana mmekosa kujitambua. Angalia mwanaume anajikoboa, angalia mwanaume anapaka mpaka makeup. Hii ni kwa sababu ya kuaminisha watu upuuzi, na watu kwa sababu akili zao ni dhaifu wameamua kuziamini. Kufanya ngono imekuwa ni fashion, kufanya mapenzi hadharani ndio imekuwa ni fashion, kuonyesha dira ya mahusiano imekuwa ni kitu cha kawaida na ndio fashion ya maisha ya sasa. Kufanya ngono kinyume na maumbile imekuwa ni kawaida. Hii ni wazi kwamba tumepoteza dira na utashi wa kumtambua Mungu. Ikumbuke kuwa hakuna mchawi isipokuwa mchawi ni katika wale ambao leo mmewaona watu wa maana, ndio wanaohamasisha mambo haya kuharibika katika jamii hii. Ndio hawa hawa ambao mnakaa vijiweni na kuwasapoti na kuwakubali, ndio hawa hawa wanaoharibu jamii yenu. Hakuna mchawi, ila mchawi ni katika mikono yenu na akili zenu. Tujitambue na kufikiri zaidi kule tuendako. Angalia mambo yanayohamasisha jamii yetu ni mambo gani? Familia zimekosa dira, watoto wamekosa elimu, watu wamekosa ufahamu. Kuvaa uchi kwa wanawake ni jambo la kawaida, si mbele ya baba, si mbele ya mama, na hata kwa jamii inayotuzunguka. Lakini bado watu hawa tunakaa tunawajadili na kuwasifu kwa mambo mazuri. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Watu hao hao ambao wanawaaminisha kwamba ni wazuri na kuwasifu na kubishana asubuhi, mchana, jioni, ndo hao hao wanaopewa matangazo ya bangi, ndo hao hao wanaopewa matangazo ya pombe, ndo hao hao wanaopewa matangazo ya biashara ya sigara, ndo hao hao wanaopewa matangazo ya nguo za kipozi, ndo hao hao wanaofanya watu kuwa washenzi katika jamii hii. Lakini bado mtu anakaa na kuwasifu na kuwaona bora katika jamii hii. Huoni kama umekosa tumaini bora la imani yako ya Mungu? Huoni kwamba umekiri Mungu mwenyewe aliyekuumba yale ya msingi aliyokuambia ufanye umeshindwa kutekeleza? Huoni kwamba umemkumbatia shetani bila wewe kujijua? Huoni kwamba umepoteza dira na thamani na elimu uliyokuwepo nayo katika ile dhamana ambayo Mungu amekupatia? Tufikiri na kung'amua mengi juu ya akili zetu kuliko kuangalia ujinga wa dunia unaoendelea katika maisha haya. Mimi nafikiri bado tunahitaji elimu ya kujinasua. Unaona nini juu ya vijana hawa wanapokaa kujadili mambo yao? Mara nyingi hakuna jipya zaidi, ni mipira isiyokuwa na mbele wala nyuma, ni mada za kipuuzi. Ni nadra sana kumkuta kijana anazungumzia mambo yenye manufaa, ni wachache sana, na mara nyingi hawa huwakuta sehemu ambazo hata akili zao zinaimarika. Angalia uweledi wa elimu ambao ulitukuka katika kusaidia watu, leo ndio umekuwa sababu ya kushusha vijana wetu. Vijana wamesahau tumaini lao la kumtambua Mungu na kurudi katika mamlaka yake. Naitwa Deris, asante kwa kunisikiliza. Ewe.